Mtazamaji, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini je, mashabiki wa Yanga wanakuwa adimu kweli kweli. Mtazama mmoja yule kule yule kule, kuna mmoja nimempata hapa na wengine wanakimbia kweli kweli, hawataki kuzungumza na vyombo vya habari. Sijui kwa nini mnaogopa.
Hata tuogope, tuogope nini?
Wewe.
Tuogope Simba? Si hatuogope jamaa, hao si watani zetu hao si. Tuwacheza nao muda wote.
Wanasema nyinyi sio watani, nyinyi washindani.
Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu gani wanasema hivyo?
Washindani.
Wao. Basi subiri tuone muda ufike, tuangalie kwenye pichi.
Wewe.
Sisi
Bwana, leo vipi, hauna pressure?
Pressure nini? Timu imeandaliwa kwa ubingwa. Na Simba ni moja kwa ubingwa. Sawa bwana?
Ndio.
Na si kwa ubingwa. Sasa kama tukumfunga Simba tutafanya vizuri vipi kwa ubingwa huko? Leo ndo zamu yake bwana. Usubiri uone.
Ya, leo zamu ya Simba.
Hakuna mvua, hakuna jua. Leo lazima aende.
Wanasemaga Simba na mvua ni kama vinaendana hivi.
Nakwambiaje? Nisikize nikwambie. Kama Simba na mvua zinaendana, wewe subiri leo tuone, lakini hatoki.
Hatoki leo.
Hatoki.
Ngapi leo mtani anaenda nazo?
Leo achukua mbili kavu, kapiga mpira wa dunia, kaimwaga suluhu.
We.
Mimi si mtu mkubwa na Nakwambiaje, kama kaipiga mpira sana dunia, katingishika sana, kajichanganya changanya, sio manake?
mbili kavu.
Kapata suluhu, sio mbaya, lakini lazima afe.
Kwa kifo chochote kile.
Lazima afe.
Nani leo namuona anaingia wavuni unatamani afunge?
Sisi bwana, si hatuna mtu mmoja. Sisi hatuna mtu mmoja anayekuwa umjui. Yeyote anakuwa, si anakuwa beki, anakuwa forward, anakuwa kila mtu.
Wewe.
Na ukibisha ngoja saa 10 ifike uangalie moto utavowaka.
Hata Diarra anaweza kufunga.
Wewe ni subiri tu, subiri muda ufike.
Mnatamba sana, usinene ukamara.
Nasemaje? Nikitoka nitafute tuongee vizuri, lakini leo sioni kama Simba itapata matokeo. Haiwezekani.
Tusubiri tuone baada ya mechi. Tunatafutana bwana, wanatamba kweli kweli, wanazungumza kweli kweli, na yote hii haya ndo watani. Utani hauwezi ukaenda bila maneno, utani hauwezi ukaenda bila shombo zozote. Lazima wataniane, lazima wasuguane suguane, ndiko mambo yanakwenda vizuri. Mechi ni saa 11. Mbivu na mbichi zitajulikana nani mbabe. Mimi mwenyewe nasubiri kuona nani mbabe, ni Simba mwenyeji ama Yanga mgeni. Kishamba TV bado tupo hapa, endelea kutufuatilia kwa sababu yako mengi ambayo tunakuletea.